Lakini hapana, alikuwa anazungumza kwa mujibu wa Torati. Hii pia ni matumikio chini ya Torati. Kimuktadha kinazungumzwa kutokea Hebrews chapter 5. Nafikiri tuliangalia Waebrania 5, tukaona pale ambapo hapa Waebrania 5:1, kwa wale ambao wanakumbuka, alikuwa analinganisha ukuhani mbili, ukuhani wa Haruni na ukuhani wa Kristo. Anasema hivi, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya nini? Ya wanadamu, katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Shikilia hilo jina, matoleo na dhabihu. Awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu, na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo hapo ukisoma hautaona jina kuwekelea mikono. Ndio maana nimekuambia ushikilie majina dhabihu, matoleo ya dhabihu kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Kwa hiyo hiyo dhabihu. Kwa hiyo huwezi ukamuelewa mpaka umeona Haruni alifanya kazi kivipi. Haleluya.
Amen.
Hebu soma mambo ya Walawi 16. Hata uone jinsi ambavyo Haruni alifanya kwa ajili ya zile dhabihu ambazo zilikuwa zinatolewa. Uone alikuwa anafanya nini.
Walawi
16:21.
16:21 Walawi inasema kwamba 6 16:21, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi.
16:21. Aha. Na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi ambaye alikuwa ni dhabihu kwa ajili ya nini? Ya dhambi zao. Haleluya. Kwa hiyo kuwekea mikono pia nayo ilikuwa ni matumikio chini ya nini? Ya Torati. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Aha.
Yaani jaribu kusema hivi, si kuwekea watu mikono, anazungumzia kuwekea zile dhabihu ya.
Aha. Aha. Yeah. Yeah, alikuwa anazungumzia kuhusu kuwekelea dhabihu. Ukisoma pale, by the way, unaweza fikiria ni watu. Usipokuwa makini unaweza fikiria alikuwa anazungumzia kuwekelea watu mikono. Lakini kwa mujibu wa Torati, nini kilikuwa kinaekelewa mikono? Dhabihu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hukumu ya milele next.
Amina.
Hii yote ukisoma iko kwa ile line ya Waebrania 6:1 na 2. Waebrania 6:1 na 2. Hukumu ya milele. Oh, yule ambaye ametupata tukiendelea, tulikuwa nafanya mwendelezo wa Waebrania, tulikuwa naangalia Waebrania 6. Kwa leo tutaangalia Waebrania 6:1 na 2 peke yake. Haleluya. Kwa hiyo hukumu ya milele. Hebu soma Waebrania 2:3.
Waebrania 2:3
Aha.
inasema kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii,
Sikia. Sisi je, tutapataje kupona? Aha.
ambao kwanza ulinenwa na Bwana,
Hebu sikia, ambao kwanza ulinenwa na Bwana
kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Kwa hiyo anasema tutapataje kupona? Amen. Haleluya.
Amen.
Waebrania 10:29.
Waibrania 10:29 inasema hivi: mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaka mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakazwa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema.
Aha. Kwa hiyo I think next time tutakuwa tukichambua hiyo sasa. Haleluya. Maana hapo pia kuna utata kuhusu wokovu wa nini? Wa milele. Lakini anasema haikumpasa nini? Adhabu. Haleluya. Ile adhabu inazungumzia hukumu ya milele. Na pale anaposema tutapataje kupona, manake kule kutokupona ni kukaa au kuingia katika hukumu Ya milele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hapo anawapa tahadhari kwamba hawakumwamini Kristo kama dhabihu kwa ajili yao, bali waliendelea kutumikia matumikio ya torati na ya matendo mafu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo ukisoma pale, naomba usikie inahusianaje na mambo au matumikio chini ya torati. Maanake ikiwa bado unaendelea kushikilia kile ambacho kilifanyika chini ya torati, Kristo amefika au Kristo amekuja. Kwa hiyo Kristo ndio ule wokovu. Anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna huu? Kwa hiyo Kristo ndio ule nini? Wokovu. Maana Kristo kwetu amefanyika kuwa ukombozi na wokovu. Haleluya. Kwa hiyo Kristo ndio wokovu. Kwa hiyo anasema, je, haikumstahili adhabu yule ambaye alifanya nini? Ha? Ule mstari wa 29 wa Ibrania 10 anasema haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo. Kwa hiyo hapa anazungumzia nini? Kile ambacho Kristo amefanya. Kwa hiyo haikumpasa adhabu yule ambaye anakanyaga. Kwa hiyo unakanyagaje au unakanyaga kwa namna gani? Kwa kutoamini au kwa kuikataa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Na ile jina kwa kutojali. Anasema tutapataje kupona tusipojali? Kwa hiyo huyu mtu hajajali. Ya? Hajajali. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo yule ambaye hajajali anasema anastahili nini? Adhabu kubwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ukisoma kwa umakini asemi Mungu atamletea adhabu kubwa. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Hajasema Mungu. Haleluya. Ya, kuna mambo mengine ukisoma katika maandiko ni matokeo ya kile ambacho umefanya nini? Umechagua. Lakini imekaa au imesingiziwa kanisani ya kwamba ni Mungu anafanya nini? Anasababisha. Haleluya. Kwa mfano, mtu au kuwe na jiko hapa, afu uambie mtoto ya kwamba asishike jiko. Kwa hiyo akishika jiko akachomeka, ni wewe umemchoma? Hapana, lakini matokeo ya kile ambacho yeye mwenyewe amefanya nini? Amechagua kufanya. Haleluya. Maana kuna mambo mengine ni matokeo. Mfano jehanamu. Mungu apeleki watu jehanamu. Asemi ya kwamba wewe ni kuni. Kuna wale walikuwa wasema kuni, kuna wale ambao ni kuni. Kwa hiyo Mungu asemi ya kwamba wewe ni kuni ya jehanamu na wewe ni matirio ya mbinguni. Hapana. Ni matokeo ya mwanadamu. Anasema mbele yako nimeweka uzima na mauti. Yeah.
Iko sawa kabisa. Kwa tukichimba sana hata mambo ya jehanamu, Mungu si yeye aliyetengeneza, imesaliwa na mwanadamu mwenyewe, ni matokeo ya kuasi kwa mwanadamu.
Aha. Yeah. Aha. Yeah.
Si Mungu alienda akatengeneza moto kwamba huu ni moto kwa wale ambao watanikataa.
Yeah.
Yeye pendo lake si la namna hiyo.
Yeah.
Jehanamu inatokana na kuasi kwa mwanadamu.
Alafu hili jina jehanamu liko na question mark. Kuna hii msemo ambaye anasema utachomeka jehanamu milele. Kwa mfano tunataka tujaribu kufikiria uzima wa milele ni nini? Ni uhai wa Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo ni anakaa siku ngapi?
Zote.
Milele. Maanake existence ya mtu ambaye ana uzima wa milele, kuexist kwake ni milele.
Milele
Na huyu mtu ambaye hana uzima wa milele ana exist kwa muda upi?
atatoweka.
Haleluya.
Amina.
Sasa unapata kuna mambo mengine by the way ni fikra. Unajua wakati mwingine kabla hujachunguza kitu unakuwa na maswali, unafikiria tu. Kwa hiyo ukienda kusoma kwa Bible unapata Bible inatoa nini? Majibu. Haleluya.
Amen.
Alafu tunaambiwa kwamba ni mafundisho yale manyonge tu, ati oh, wale ambao watakuwa walimkataa Mungu watakuwa pale wakichomeka, Mungu anawafungulia, mnawaona vile wanateseka wakilia. Yaani huyu Mungu wa ajabu sana, eh?
Anataka tuchekelee watu mbinguni.
Akaumba mtu alafu afurahie wakati anapoteseka.
Anachomeka.
Pendo hii si pendo kweli.
Si pendo la Mungu.
Yeah.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Saa zingine nashangaanga wanadamu tunakuanga funny. Kuna mtu alisema kuna watu wakienda kanisani wakiwa huko nje wanatumia akili zao vizuri sana, lakini wakienda kanisani Wanaweka akili kwa mifuko. Sasa mhubiri anakuja anawadanganya waziwazi, alafu wakitoka ndo wanatoka na akili zao kwa kichwa. Sasa mtu anatoka, maana vitu zingine ni akili tu. Sasa mfano unakaa chini ya kanisa fulani, alafu huyo mtumishi ambaye anawasimamia pale anasema, seme tu mfano, anasema kama miezi 2 ama 3 hivi kuna jamaa fulani yani hakumheshimu, unaweza tumia mfano labda hakumheshimu ama labda kuna kitu alifanya kinyume na ule mtumishi. Na tuseme uko mahali pale. Kwa hiyo anasema aliponifanyia hivyo nikaenda nikamuomba Mungu. Kwa hiyo anasema saa hii nimepata habari ya kwamba huyu mtu ameangamia au amelazwa hospitali au kuna kitu kibaya kimemtokea. Unajua nikikaa hapo na akili yangu mzuri, mimi nitajipea shughuli. Kwa saa hii nitajipea shughuli. Kwa sababu gani? Maanake pia wewe ukifanya nini? Ukimess kidogo na huyu mtumishi utaona cha mtema kuni. Ya? Utakipata. Maana ni custom, ni kawaida yake. Huwezi ukacheza na yeye alafu ukabakia tu hanging. Kuna mmoja niliongea na yeye, si mtumishi, ni nimuiteje, mfuasi wa mtumishi fulani. Kwa hiyo nilipokuwa nikiongea na yeye, unajua aliniambia kitu moja, yaani nikashangaa sana. Aliniambia mimi tangu nijijue hakuna mtu anaweza akaniletea nyokonyoko. Sasa unajua nilishangaa jina kujijua, alijijua aje? Kama nani? Maana kama umejielewa kama mtoto wa Ibilisi, well and good. Ibilisi tunamjua anaua. Yeye anatenda hiyo, lakini kama unajifahamu kama mwana wa Mungu, alafu unasema hakuna ambaye analeta nyokonyoko, yaani nibakia na question mark. Yaani nilitaka kuongea na yeye nimuelezee, lakini nikaona yani yule mtu ambaye yeye anajua, huwezi ukamwambia kitu. Anajua, ya? Kwa hiyo akaniambia mimi tangu nijijue, mtu hawezi akaniletea nyokonyoko. Ambia sijui niliingia kwangu siku nyingine sijui nikapata nyuki imefanya nini. Kaambia ukikaa unaona ni kitu ya kawaida. Sasa nimekaa tu hapo naangalia tu hivi. Sijibu kitu. Ambia unaona ni kitu ya kawaida. Nisema huyu mwenye kuna njama hapa, nikasema back to the sender. Aliniambia, alisema back to the sender, aliomba back to the sender. Kile kenye alikuwa amepanga hapa na mimi anasema back to the sender. Sasa unajua nikashangaa, hii ndio kujijua sasa. Nasema anyway, kama hapo ndio umefikia, well and good. Next time tukipatana yeye na nione uko angalau mtulivu, ta correct. Tumsifu Yesu Kristo. Alikuja amejichacha. Amejichacha, anasema mimi mtu hawezi akaniletea nyokonyoko. Nikasema lakini kama hivi ndio mwana wa Mungu anajifahamu, inakuwa ni tatizo sana. Unauaje? Yaani unaanza kuuaje? Babako ni upendo. Alafu tukae, maana kuna watu wanasema, yeye tunasema huyu Mungu ni mzuri. Haya, chukulie mfano, unasema ya kwamba Mungu ni muuaji, Mungu ni mkatili na mambo mengine kama hayo. Maana hata kama usemi Mungu ni mkatili, kile ambacho unafundisha kinaonyesha unatumikia Mungu aina gani? Ya? Kwa hiyo kuna haja gani umtoroke shetani ambaye anaua, uende kwa Mungu ambaye anaua? Unapata faida gani?
Hakuna faida.
Hakuna faida. Na kama Mungu anaua, mbona kuwe na kitu kinaitwa shetani? Mbona? Ili afanye kazi gani? Maana ikiwa ni kudanganya, tuliambiwa Mungu anadanganya. Ukisoma manabii, by the manabii wameportray picha mbaya sana. Ndio maana Yesu anasema hakuna aliyewahi kumuona Mungu. Ukienda kusoma Yeremia, Yeremia hakufichi. Anasema Mungu alidanganya, yani hakufichi. Hakufichi. Si ati anakupamba pamba hivi Mungu sijui oh, hapana. Yaani ameandikwa wazi. Ya?
Mpaka mwingine naye anasema ati roho mbaya kutoka kwa Mungu.
Sikia, roho mbaya kutoka kwa Mungu. Hao watu wanaongea jamani mpaka unashangaa.
Maana hawamjui, hawana ufahamu na maarifa juu yake.
Hawamjui. Yeah. Unajua by the way manabii walikuwa wanakasirika, walikuwa wanadamu. Kwa hiyo katika hasira yao Mungu akisema na wao kitu. Ndio maana unapata katika kuongea kwao unafaa uwe ukimwelewa Kristo unajua ni nini cha kuchukua na ni nini si cha kufanya nini cha kuchukua. Wakati unasoma mfano Zaburi kuna mambo mengi yanasimulia asili ya Mungu.
Lakini anapofika anasema pigana nao wanaopigana nami, teta nao wanaoteta nami. Wewe unajua hapa si Mungu, ni Daudi. Ni Daudi. Daudi, kwa hiyo Daudi ameona Mungu ni kama mpiganaji. Lakini akianza kuongea asili ya Mungu anasema kwa kuwa fadhili zako zadumu hata milele. Yaani unaona sasa anaanza kumuelezea Mungu, wewe Mungu ni wa ajabu, fadhili zako zanishangaza, wema wako si. Yaani Daudi anaongea asili ya Mungu, lakini akuja kuomba sasa. Watu wengi wametumia Zaburi vibaya sana. Zaburi imekuwa na matumizi mengine mabaya sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini ukisoma Zaburi kwa umakini, ukisoma kwa jicho la Kristo, yani utapata mambo ya ajabu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kuna wimbo mmoja tulikuwa naimba jana hapa kwenye mazoezi, ile nainua macho yangu nitazame milimani. Kwa hiyo ukisoma ilikuwa ni ombi la nani? La Daudi. Daudi ndio alikuwa anaomba. Alikuwa anasema nainua macho yangu. Kwa hiyo watu wengi wameweka hii ni verse ya shida. Wakati mtu ako kwa shida anakimbilia kuquote verse. Lakini Daudi hakuwa anaongelelea shida. Tumsifu Yesu Kristo. Acha nisiende huko. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ukienda kumsoma hakuwa anazungumzia shida. Ndio maana anasema nainua macho yangu nitazame milimani. Msaada wangu unatoka wapi? Unatoka katika Bwana. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka ameinua macho yake kuelekea Kwa hiyo ukisoma kwa umakini anyway alikuwa anazungumzia kuhusu ufufuo wa Kristo. Lakini huwezi ukaelewa hilo kama bado utasoma kwa jicho la kawaida. Lakini ukienda kusoma pale kwa umakini unaona alikuwa anazungumzia ufufuo wa nani? Wa Kristo. Haleluya. Wakati mwingi anatumia hilo jina inua juu. Alikuwa anazungumzia kwa habari ya ufufuo wa Kristo, utukufu wa Kristo. Haleluya. Aha. Tulikuwa naendelea, tulikuwa tunasoma hukumu ya milele. Tuone kufufuliwa kwa wafu. Habari ya kufufuliwa kwa wafu. Hebu some Mathayo 22:31. Hii ilileta taabu. Ilileta taabu kwa watu fulani fulani hivi.
20.
Mathayo 22:31.
Mathayo 22:31. Tena kwa habari ya kiama ya wafu, hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo?
Aha.
Mungu si Mungu wa wafu bali wa walio hai.
Nilikuwa 3:31 peke yake.
Tena kwa habari ya kiama ya wafu, ya watu, hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu akisema.
Kwa hiyo hiyo jina kiama ya wafu inazungumzia kuhusu ufufuo wa nini? Wa wafu. Haleluya. Hebu some. Kuna kitu Yesu anaongea hapo, anasema hamjasoma. Hebu rudia kabla nataka uone hicho kitu.
Tena kwa habari ya kiama ya watu, hamjasoma neno lililonenwa na Mungu
Kwa hiyo ametoa wapi?
akisema.
Ametoa wapi? Kwenye Agano la Kale, Torati ya Musa na mafundisho ya manabii. Haleluya. Kwa hiyo hamjasoma hiyo Mark.
Amina.
Mathayo 22:23 mpaka 28. Matthew 22:23 mpaka 28.
Matthew 20.
22 23 mpaka 28.
Siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza wakisema.
Aha. Hebu ona kuna Masadukayo ambao wanasema hamna nini? Kiama ya wafu. Wa Mark hao. Ya?
Wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe ili ampatie nduguye wazao.
Aha. Aha.
Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia nduguye mke wake.
Hebu soma, ruka mpaka mstari wa 27.
Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye.
Baada ya watoto wote 7 kufa, yule mke akafa.
Yesu akajibu akawaambia,
Mstari wa 28.
Oh sorry, basi katika kiama atakuwa mkewe yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Hebu ona jibu ambalo Yesu anawapea. Mwapotea kwa kuwa mfanye nini? Hamyajui maandiko. Wakati jina maandiko linatumika wakati wote linazungumzia kuhusu Mathayo au samani Mwanzo mpaka Malaki. Haleluya. Wakati maandiko, jina maandiko linatumika ni Mwanzo mpaka Malaki. Kwa hiyo anasema mwapotea kwa kuwa hamjui nini? Uwezo au hamyajui maandiko wala uwezo wa nini? Wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ile jina kujua si kwamba hawajui, walikuwa wanajua, ndio maana walienda kumuuliza. Hawakuwa wanaelewa. Haleluya. Ile jina kujua ni kuelewa. Haleluya. Kwa hiyo hivyo walikuwa katika kupotea au katika kosa. Na hii ndio sababu baadhi ya viongozi walikuwa katika kosa. Naelewa? Walikuwa katika kosa au kutokuelewa. Ndio maana baadhi ya Wayahudi waliamini, ambao ndio Mafarisayo, na katika ufufuo, na baadhi hawakuamini ambao ndio Masadukayo katika ufufuo. Haleluya. Kwa hiyo wale ambao wanaitwa Masadukayo, ukisoma hiyo Mathayo 22:23, siku ile Masadukayo, watu wasemao kwamba hakuna kiama. Kwa hiyo Masadukayo hawaamini katika kiama. Tumesema kiama ni nini? Ufufuo wa wafu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona ushahidi mwingine wakati ule Paulo alitumia mgogoro huo. Paulo alijua watu ya kwamba hawapatani. Matendo ya Mitume 23:6 mpaka 8. Alitumia huo mgogoro au kule kutofautiana kati ya Mafarisayo na Masadukayo kujenga hoja katika mashtaka yaliyokuwa yanamkabili au kumkabili. Ni kumkabili au kabili?
Matendo ya Mitume 23
23:6 mpaka 8.
6-8 nasema Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili Mafarisayo.
Maana Paulo alikuwa anaelewa kusema Sadukayo inamaanisha nini na kusema Farisayo inamaanisha nini. Haleluya.
Akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu.
Yaani Paulo amekiri ya kwamba yeye ni nani? Farisayo.
Farisayo, mwana wa Farisayo. Na verse 7.
Tuendelee.
Alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo. Mkutano ukafarakana. Kwa maana Masadukayo husema ya kwamba hakuna kiama wala malaika wala roho, bali Mafarisayo hukiri yote.
Alisema kwamba hakuna malaika. Hebu rudia mstari wa mwisho.
Mstari wa 8 unasema, kwa maana Masadukayo husema ya kwamba hakuna kiama wala malaika wala roho, bali Mafarisayo hukiri yote.
Haleluya. Kwa hiyo Paulo anaposema yeye ni Farisayo, si kwamba yeye ni Farisayo katika utambulisho wake, lakini kile ambacho Farisayo anakubaliana nacho alifanya nini? Alikubaliana nacho. Manake Paulo aliamini katika kiama ya wafu, aliamini uwepo wa malaika, na aliamini ya kwamba kuna kitu kinaitwa mambo ya roho. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo anaposema hivyo si kwamba yeye ni Farisayo. Unajua mtu atatokea hapo atakwambia pia Paulo alikuwa nani? Farisayo. Na ikiwa Yesu alipingana na Farisayo, basi Yesu alifanya ukisoma by the way, ukisikiza watu wanaitwa Waislamu wanakuwa na ubishi mwingine sana ya. Yaani wanakuwa wananyofoa nyofoa. Wanachukua tu wananyofoa kipengele tu kimoja mahali fulani, wanakiquote, wananyofoa tena wanaquote. Kwa hiyo usipokuwa makini unapata wamefanya nini?
Wamekubeba. Haleluya. Kwa hiyo si kwamba Paulo alikuwa Farisayo, hapana, lakini kile ambacho Farisayo alikubaliana nacho kwa habari ya kiama ya wafu, kwa habari ya malaika na kwa habari ya roho, Paulo alifanya nini? Alikubaliana navyo. Amina. Haleluya. Hivyo fundisho la ufufuo wa wafu lilikuwa sehemu ya nini? Ya Torati ya Musa, likiaminiwa na Mafarisayo na halikuaminiwa na nini? Na Masadukayo na wafuasi wao. Haleluya. Kwa hiyo Mafarisayo na mafuasi wake waliamini kiama ya wafu, lakini Masadukayo na wafuasi wao hawakuamini kiama ya nini? Ya wafu. Kwa maneno mengine, mwandishi alikuwa anazungumzia mada katika Torati ya Musa na sio kitu chochote kipya katika fundisho la nini? La Kristo. Haleluya. Na fundisho la Kristo halijakita katika kiama ya wafu. Ndio maana ni fundisho dhaifu ambalo haliwezi likakuokoa. Nikija hapa nikakufundisha kiama ya wafu au mfano, maana wewe umeokoka, si ndivyo? Umezaliwa mara ya pili. Nikienda nikafundisha yule ambaye hajaamini kiama ya wafu, hataokoka. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana anasema ni fundisho nini la kwanza la nini? Ya Kristo. Lakini tunapofundisha mafundisho yaliyokomaa, mafundisho yaliyokomaa ni mafundisho gani? Yaliyokita katika kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Kristo. Haleluya. Kwa hiyo si kwamba hakuna kiama ya wafu. Kiama ya wafu ipo. Haleluya. Si kwamba hakuna ubatizo, ila ubatizo wa namna ya Torati si namna ya ubatizo wa nini? Wa Agano Jipya. Haleluya. Kwa hiyo kumbuka, anauliza mtapataje kupona msipojali wokovu mkuu namna hii? Tumesoma, kwa wale ambao hawakuwa tumesoma, utaipata katika Waebrania 2:3. Kwa hiyo hoja kuu ni nini? Ni wokovu. Haleluya. Hiyo ndo anaanza nayo. Hoja kuu ni wokovu. Haleluya. Kwa hiyo fundisho kuhusu kufufuliwa kwa wafu halikumuokoa mtu. Mafarisayo waliamini hayo, ila iliwalazimu pia waamini kuhusu dhabihu ya nani? Ya Kristo. Farisayo hakuwa ameokoka, yet aliamini katika ufufuo wa wafu. Haleluya. Ni fundisho ambalo halingeweza kuleta wokovu kwa mtu awaye yoyote. Ndio maana Mafarisayo waliamini, ila iliwalazimu pia waamini katika nini? Kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Kristo. Haleluya. Kwa hiyo kumbuka maelezo ya mstari wa kwanza kwamba waachane na nini? Na Torati na matumikio ya kazi yake ambayo haiwezi kuleta wokovu wa milele, na kuipokea dhabihu kamilifu ya Kristo ambayo ilileta wokovu wa nini? Wa milele. Haleluya. Kwa hiyo Torati na matumikio yake haiwezi ikaleta wokovu wa milele. Tunaposema matumikio ya Torati, tulikuwa tunazungumzia namna ya ukuhani wa nini? Wa Torati, ibada za hekaluni au makutaniko katika hema, ile namna ya upatanisho na mambo ya sadaka na dhabihu ya. Kwa hiyo hayo yote yanaitwa kazi za nini? Matumikio ya nini? Ya Torati au matumikio ya sheria. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nafikiri nitakomea pale. Nitakomea pale, alafu next time tutaanzia mstari wa tatu, alafu tutaona tutafikia wapi. Haleluya. Amen.